Joyland kuna visa zinafanyika ni mingi. Nikifanyika wanachangia wakiweka nyumba kumi ndani cause wako na raia hawana uniform. So mtu akitoka huko anakupiga anadanganya yeye ni nyumba kumi na si nyumba kumi. Amechukuliwa advantage kwa sababu gani? Juu ana uniform. Sasa na raia. Wewe utajua ni nyumba kumi na si nyumba kumi. So tunaomba serikali iangalie nyumba kumi uniform na watembee nao ili tusaidiwe. Joyland tumechoka. Si huyu si kijana wa kwanza kuuawa Joyland. Wameuawa wengi mpaka huko Musongo huko chini. Na wanasema ni nyumba kumi. Kwa sababu gani? Hawana uniform. Serikali iangalie nyumba kumi uniform na watembee nao kama wanataka kulinda usalama ya raia. Hii area ya Joyland by the way, vijana hii kisa si ya kwanza, hii ni kisa karibu ya tano. Ni wanauawa design kama tu hiyo. Kuna mwingine ameuawa pale chini, hata pikipiki wakacha kando. Wanapigwa na kuuawa. Sasa kama nyumba kumi iko, tunaomba inafaa tembee na serikali na wakiwa na uniform. Nyumba kumi. Juu watu siku hizi wameingilia mpaka wamejifanya nyumba kumi na si nyumba kumi. Wanaua watu. Anakushika anasema ni nyumba kumi na si nyumba kumi. Juu hana uniform utajuaje ni nyumba kumi? Hawezi jua. Kama serikali inataka kutuokoa hii Joyland imekuwa mbaya, vijana wadogo wanaumizwa, wanauawa kinyama. Wakisema ati mara mtu anakutana anakuataka anakunyang'anya kile kitu anasema ni nyumba kumi. Kwa barabara huwezi pita. Kama ni nyumba kumi tunaomba wapewe uniform na watembee na serikali. Juu nyumba kumi ni kuokoa maisha ya mwanadamu, si kuua. Na nyumba kumi wakitaka kusaidia watu watembee na uniform na serikali. Juu watu wamechukulia advantage, wanajifanya nyumba kumi, wengine si nyumba kumi. Wanaua watu, wanashika mtu anamwata, kumbe ni wezi. Si hao nyumba kumi, unaona? Hasa juu ni raia, wanavaa raia. Tunaomba serikali wapee uniform na itembee nao.
Ukitembea mahali mtu akikufa ama ukipata mtu amepigwa, maybe ni anapigwa kichapo ingine mbaya sana, either uvunjike ama ukufe. Sasa kitu yenye iko sasa hii nyumba kumi ndio imeanza kubeba hiyo msalaba. Ikifanyika tu unasikia tu nyumba kumi ndio wako kwa patrol. Ikifanyika tu unasikia tu nyumba kumi ndio walikuwa kwa patrol. Sasa chenye tunaomba, tunaunga tu mwenzangu mkono, hawa wakuwe tu kwa uniform. Hakika hata kama unatoka town late na unakutana nao maybe kwa hii barabara na wako kwa uniform, utawaheshimu. Ndio watakuongelesha kama kwa uniform utawaheshimu. Lakini wakati mtu ako kwa raia, unaanza kuongea na yeye, mtaanza kuvurutana. Ni kama huyu jamaa alianza kuvurutana na hao watu, wakaanza kumwambia sisi ni mlango kumi ama sisi ni soja. Sasa vile alianza kuvurutana na yeye ni kama vile alikuwa amelewa hivyo, kulingana vile wanasema alikuwa amekunywa vitu zake kidogo. Ndo akamvamia, wakaanza kumpiga. Ukiangalia jamaa kweli ameumia. Yaani kwa sisi mama tumefili sana. Jamaa mbavu ni kama hata zilivunjwa. Mkono kama imevunjika. Kisasi kifanyikana kama saa hii vile huyu jamaa amekufa kwa kifo cha unyama kali hivi, tumeumia. Na mlango kumi kama ako hapo kweli anafanya kazi ya mlango kumi, aenda ambie wenzake wafanye kazi kiamani, wakuwe tu na amani, hata sisi tutafurahia wakaaji wa Kakamega.
Security hii area kila mtu anajua ilikuwa mbaya sana, kwa sababu kuna hapa nyuma mmesikia vijana walikuwa wanauaua watu, lakini hiyo kitendo hii ikuwa ifanyika hii area yetu, kwa sababu tulikuwa alert kabisa. Hata hapa Joyland watu innocent wameuliwa wengi sana hapa tu penye tuko hapa, ukiteremka hapa hadi hapa kwa mteremko. So pindi wakati tulikuja tukaweka squad ya usalama, area yetu imetulia. Lakini pindi siku zote wanafiki ni wale tu. Pindi unapotaka haki mtapigwa tu vita. Hii area yetu tuna wazazi wamezaa watoto wezi. Na ndio watu wa kwanza sana kutupiga vita, wa kwanza kabisa. Hii Joyland kuna wezi wako wengi sana, but sisi tukikutana nao kuna venye huwa tunakabiliana nao, hata kuwa but kuna kitakutwist kidogo, serikali tunapigia serikali ikuje. Huyu bwana si tujaua huyu bwana, na huyu bwana mimi namfahamu muda mrefu, ni mtu mlevi, si mwizi. Hiyo nakataa, sio mwizi hata kidogo. Huyu bwana hakuna siku utampata soba, hakuna siku. Ni mlevi tu, lakini anauza maski zake na chang'aa zake. Tena huyu bwana saizi kuna watu hapa wasiojua wanaongea tu, lakini wajajua ukweli iko wapi. Huyu bwana amepigwa na masoja. Masoja hapa, kuna soja mmoja mrefu hapa ndiye anangoja hizi maduka zote, na hadi kuna wale mashahidi walimuona wakamkataza, lakini ndio hiyo. So sisi hatutachoka kuweka ulinzi katika area yetu. Sisi hatuui mwizi. Sisi tukishika mwizi direct huwa tunapigia serikali inakuja inachukua huyo mtu. Na mtu ambaye tunapiga sisi, vituo za chang'aa tulikataa.
Tulikataa tu vituo kwa sababu ina madhara mengi sana. Ingawa huyu bwana anatoka Malemba. So unaweza pata ile harakati yake ya kulewa kidogo. Ndio unaona kidogo alichanganyikiwa akakuja akajikuta hivi. Na ama soja kupiga huyu bwana huenda walidhani ni mwizi kwa sababu kuna hii duka hapa kando. Leo ni siku ya tatu. Hii duka mnaona imechomelewa hapo. Hiyo duka imevunjwa juzi, ni siku ya tatu. So huwezi jua masoja huenda walijua huyo bwana ni mwizi, but huyu jamaa akishalewa ni mtu huchanganyikiwa. Hata kama umefungua mlango wako atajitupa tu ndani.
Ili jambo la kuua watu kwa hii area tulikuwa tumekataa, kwa sababu watu wamekuwa wakikufa kwa pombe, watu wamekuwa wakikufa kwa kuuliwa, na watu wakikufa mahali kila saa kwa ile system yenye si mzuri, hiyo area huwa inachafuliwa jina. Hata mtu hawezi toka huko kuja kununua shamba huku ama kukuja kuinvest huku. Kwa sababu gani? Anajua hiyo area watu wanauliwa kiolela. Kama ningependa kuongezea kwa mambo ya nyumba kumi. Nyumba kumi hao wanalinda usalama. Hata mimi nimekuwa nikitoka town usiku, nimekuwa nikikutana nao muda mrefu. Nimekuwa nikipita hapa nikikutana nyumba kumi. Nyumba kumi ukikutana nao wanakuuliza unatoka wapi? Mimi natoka town. Hauna silaha yoyote, hakuna kitu watakufanya. Watakuambia enda nyumbani, tembea haraka uende nyumbani. Hiyo ndio kazi nyumba kumi inafanya. Na hii ukiona mtu mwenye analaumu nyumba kumi, ujue ni mwizi ama mtoto wake ni mwizi. Mtu mwenye analaumu nyumba kumi, ujue ni mwizi ama mtoto wake ni mwizi. Nyumba kumi inafanya kazi mzuri sana. Na ingekuwa tukio la jana, siwezi sema ni nyumba kumi kwa sababu nyumba kumi wengi mimi nawajua, wengine ni mandugu zetu. Jana hawakutoka kuenda patrol kwa sababu nawajua wengine ni ndugu zetu. Jana hawakutoka kuenda patrol. Na kulingana na huyu jamaa vile ameonekana ameuliwa, hiyo sisemi ni wezi wamempiga, hiyo ni kweli ni masoja wamempiga, kwa sababu wezi wawezi shika mtu hapa wapige mpaka waue, na soja wako hapa. Ni lazima soja watatoka waulize kuna shida gani. Wezi wawezi piga mtu hapa mpaka waue. Lazima soja watatoka waulize kuna shida gani. Kwa ushahidi ya kusema ni masoja, kwa sababu mimi sikuona na sikukuwa, lakini kulingana na vile huyo jamaa amepigwa na hizo rungu na nini, ni masoja. Sababu mwizi hawezi kupiga na rungu mpaka akuue, na masoja wako hapa, majirani wanasikia vile huyo amesema, majirani wameamuka, wezi wangekuwa walikimbia walimuacha. So hiyo labda ni masoja wamemuua, kwa sababu hapa kuna soja mmoja, hapa kuna mmoja na pale kuna mmoja Mjaluo.
Tujue nyumba kumi ni wakina nani na nani wanajiandikisha kwa serikali, ama watu ni wako tu kwa njia zingine za kudanganya raia, mimi ni nyumba kumi, kungoja usalama wetu. Sisi tunaomba amani katika kaunti yetu ya Kakamega, tukae na undugu na upendo, tulinde hawa mama, tulinde hata vijana, tujilinde